Sasa hivi imekuwa sisi akina baba ndo tunaumia zaidi kuliko hata akina mama. Maana mtu anaweza huo ndo kweli. Mtu anaweza akajifungua yeye baada ya siku 3 tu ashapoa. Sisi bado maumivu yako pale pale miezi 6 akina baba. Umenifahamu?
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanya jitihada mbalimbali kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa urahisi ili kuondoa usumbufu kwa wananchi wake. Akizungumza katika uzinduzi wa ugawaji wa kadi za matibabu kwa wananchi wa wilaya ya Mjini huko katika maeneo ya Sebleni kwa wazee, mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka amesema serikali ya awamu ya 8 ipo katika hatua ya kumpatia kadi ya matibabu kila mwananchi ili kupata huduma bora katika visiwa vya Zanzibar.
Leo tuko katika zoezi moja kubwa sana la kimkakati ambalo linaenda kuleta mapinduzi makubwa sana katika sekta ya afya. Leo katika wilaya ya Mjini tumezindua vipande maalum ambavyo ni vitambulisho vya afya. Hivi vitambulisho madhumuni yake ni kwamba kila raia anatakiwa awe nayo na atatambulika kutokana na kadi namba yake ya utambulisho wa huduma za afya. Unapokwenda hospitali sasa hivi unatakiwa uonyeshe tu kipande chako hichi ili taasisi ya afya au hospitali au zahanati iweze kujua. Na katika kila hospitali tutakuwa na kumbukumbu za kidijitali ambazo zitakuwa zimehifadhiwa, na wewe ukienda tuna kadi yako hutaulizwa tena jina lako, unakaa wapi, nyumba namba ngapi, sijui una miaka mingapi. Kila kitu chako kitakuwa katika mfumo. Na wewe uliwahi kutibiwa kwenye maradhi gani, uliwahi kula dawa gani, ulipewa madawa gani, yote itakuwa inaelezwa kwenye mfumo. Mfumo huu utatusaidia pia kama serikali kujua idadi ya dawa tunazozitoa kwa kila mwezi, idadi ya magonjwa wanaoumwa watu wetu, idadi ya watu wetu wanaoumwa, na pia itatusaidia pia kuimarisha huduma mbalimbali katika yale maeneo ambayo tunahitaji tuongeze nguvu za huduma.
Aidha, Msaraka amewataka wananchi hao kuunga mkono jitihada zinazochukuliwa na serikali yao kwa kutoa ushirikiano kwa wahudumu wa afya katika kusajiliwa ili serikali iweze kupanga mipango sahihi katika sekta hiyo.
Kwenda popote ukienda na hichi tu inakuwa basi.
Kitu kinakaa sawa.
Halafu na sisi sasa serikali kinachotusaidia ni nini? Kwamba tunajua katika kila kituo leo wamekwenda watu wangapi, wametibiwa maradhi gani na wamepewa dawa gani, ili mwisho wa siku tujue kwa mwezi mmoja pengine kituo cha afya Sebleni wameumwa watu wangapi, na pengine katika watu 50 walioumwa au watu 10 walioumwa wote wameumwa na malaria. Kwa hiyo tunapata kujua ala, kumbe Sebleni tuna shida ya nini? Ya malaria, au sio? Au watu wote waliokwenda pale wameumwa na matumbo, tunapata kujua kumbe Sebleni kuna watu wanaumwa na matumbo. Au waliokwenda wote wajawazito, au sivyo? Kwa tunapata kujua nini? Tunapata kujua kwamba
Awali, mkuu wa kitengo cha kuharamia huduma za afya kutoka Wizara ya Afya, Abdul Latif Haji, amesema Wizara ya Afya pamoja na watendaji husika watahakikisha wananchi wote wanapatiwa kadi hizo ili kupata huduma iliyo bora.
Umetusisitiza swala zima la kadi ya matibabu, umeeleza umuhimu wa hizi kadi. Nafikiri tuchukue kwamba Wizara ya Afya pamoja na watendaji pamoja na watoa huduma kujitolea, tutahakikisha kwamba wananchi wote wa wilaya mjini wanapatiwa hizi kadi kama walivyosema kwamba kutoka mtoto anazaliwa, vijana, wazee, wagonjwa, walemavu, yani kila mtu ahakikishe kwamba anayo nambari ya utambulisho.
Kwa upande wake, Daktari Zamana wa wilaya Mjini Ramadhan Mikidadi Suleiman amesema ugawaji huo wa kadi za matibabu kwa wananchi utaweza kusaidia wizara kupata kumbukumbu halisi za wagonjwa wanaowahudumia na kufanya tathmini ya matibabu ambayo wanawapatia wananchi wake.
Leo tulikuwa katika uzinduzi wa utoaji wa kadi ama namba za afya kwa wanajamii wa wilaya ya Mjini, na zoezi hili limefanywa kupitia chini ya ufadhili wa Farm Access, na utoaji wa kadi kama ilivyozinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kadi hizi zitatolewa nyumba kwa nyumba katika shehia ya wilaya ya Mjini, na maana kwamba ni nyumba zote kwa wananchi wote kuanzia mtoto ambaye amezaliwa leo mpaka mtu wa umri wowote yule, na wahusika wakuu watakuwa ni wahudumu wa afya katika jamii.
Na lengo kuu ya kadi hizi ni kwamba tunategemea kwamba wananchi watapokwenda katika vituo vyetu vya afya kwa ajili ya kupata huduma, basi waende na kadi hizi kwa ajili ya kupata utambulisho. Na baada ya kusajiliwa katika nyumba zao, wakienda na kadi hizi katika vituo vyetu vya afya, watakapowasilisha kadi hizi, taarifa zao tayari zitakuwa zipo katika vishikwambi ama tablet ambazo katika vituo, na matibabu yataendelea katika mfumo wa dijitali. Lengo kuu ni kutunza taarifa zao za kimatibabu ili watakapokwenda kupata huduma yoyote katika kituo chochote cha afya, zile taarifa zao zinajulikana kutokea siku ya mwanzo ambayo walipata matibabu mpaka siku ambayo ipo.
Naye afisa kutoka taasisi ya Farm Access Ali Omar amesema taasisi yao itahakikisha wanaendelea kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kuboresha afya za wananchi wake.
Napenda kumwahidi kama tutaendelea kuisaidia Wizara ya Afya pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuboresha afya za watu wetu na jamii kwa jumla.
Akitoa shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Lelu Mohamed amesema amefurahishwa kufanyika kwa zoezi hilo ambalo litaweza kuwasaidia kupata huduma sahihi pamoja na serikali kuzidi kuboresha miundombinu bora katika sekta ya afya.
Nimelipokea kwa moyo mkunjufu, tena nimefurahi haswa. Maana tukienda hospitali ndo kama hivi, kama huna pesa hupati dawa, lakini madam zoezi hili limepita, takuwa afueni kwa upande wetu sie. Nimefurahi kwa kuniona mie ndo mtu wa mwanzo katika nyumba yangu, nimefurahi sana. Nawaambia wananchi wote wakitokezea kama hivi, mtu anataka kushirikishwa asikatae, akubali tu, wala asiwe na hofu. Mimi nilikuwa na hofu, lakini tena sasa hivi tena ndo hofu ishanitoka.
Uzinduzi huo wa utoaji wa kadi za huduma ya afya kwa wananchi umefanywa kupitia ufadhili wa taasisi ya Farm Access Foundation, ambapo wametoa tablet vishikwambi 20 kwa hospitali zote za wilaya ya Mjini pamoja na kadi za huduma ya afya kwa wananchi wote. Mtazamaji wa Zinjibartv, hii ni TV iliyoasisiwa na mwamba Profesa Nguli Sheikh Salum Marzia, kijana aliyepewa kipaji na Allah akiwa na umri wa miaka 6 na mpaka sasa yupo anawasaidia wale waliohasibiwa na husda za majini na wachawi. Pendelea kuangalia Zinjibartv ili kufaidika na kuelimika zaidi. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.